Ameona aniteue mimi kuwa ni miongoni mwa wakurugenzi katika eneo hili ili niweze kusaidia katika shughuli mbalimbali za kiserikali na kusaidiana na ninyi wananchi katika kuleta maendeleo katika eneo letu hili, jambo ambalo pia nyinyi mmelitumia kama sehemu ya fursa kunialika kufika katika eneo hili, kitu ambacho kisingewezekana pasi na yeye kuniteua mimi kama mteule wake katika eneo hili. Namshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira rafiki kwa sekta binafsi, swala la sekta ya elimu, ambapo kwa sasa ni fursa kwa mtu yoyote mwenye uwezo, taasisi yoyote yenye uwezo ambayo ipo tayari kutoa huduma kama huduma hizi za elimu katika mazingira yetu, basi mazingira ni rafiki na taratibu ni wezeshi, na sisi kama serikali tunatoa msaada wa karibu wa kiushauri na kiutaalamu ili kuwezesha jambo hilo kuwezekana, na hilo ndio limepelekea kuwepo kwa shule hii na kuendelea kunawiri kimaendeleo katika shule yetu ya Mafia Imaan. Sambamba na hilo, natambua uwepo wa mkurugenzi wa elimu wa The Islamic Foundation wa shule yetu hii ya Mafia Imaan, kaimu afisa elimu wa wilaya, mdhibiti ubora wa shule, afisa elimu kata. Natambua uwepo wa mwalimu mkuu, mwenyekiti wa kamati ya wazazi, walimu wa shule mbalimbali wakuu walioalikwa, mameneja wa benki na taasisi mbalimbali, maimamu, walimu wa madrasa, walimu na wafanyakazi wasio walimu, wazazi na walezi, wanafunzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bila kuwasahau wanahabari. Kwanza kabisa natumia fursa hii kuwapongeza The Islamic Foundation na shule yetu hii ya Mafia Imaan kwa jitihada kubwa mnazozifanya, mlizozifanya, mnazozifanya na mtakazoendelea kuzifanya katika utoaji wa elimu katika taifa letu, hasa katika maeneo yetu ya kisiwa cha Mafia. Lakini sambamba na hilo la utoaji wa elimu, tunawapongeza pia kwa malezi na maadili mnayowapatia vijana wetu. Na naomba ieleweke kwamba rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hayati Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba maadui wa maendeleo ni watatu. Na sasa hivi tukiwafundisha wa vijana wetu kwamba miongoni mwa maadui wa maendeleo ni watatu, imekuwa kama ni sehemu ya ujuzi. Alisema kitu cha kwanza ni ujinga. Mtu anapokuwa hana elimu, basi ni ngumu sana kupata maendeleo. Maendeleo maeneo mengi yanachelewa kwa sababu watu wake ni wajinga, kwa sababu watu wake hawana ujuzi, hawana maarifa. Lakini akasema kitu cha pili ni maradhi. Kuumwa mara kwa mara na aina ya magonjwa tofauti tofauti pia inaweza ikawa ni changamoto katika kuyafikia maendeleo. Na kingine akasema ni umaskini. Lakini elimu ikitumika vizuri ina uwezo wa kuyaondoa hayo mawili yanayotajwa mwishoni. Lakini mimi naomba niongezee kitu kimoja. Kwa sasa katika nchi yetu, ukiyachukua haya mambo matatu, ujinga, yani kwa maana kiwango cha watu cha ufahamu wao, elimu. Ukichukua jambo la pili la maradhi, kwamba sasa hivi aina ya huduma ambazo zinatolewa na serikali yetu pendwa kwa kujenga vituo mbalimbali vya afya na hospitali imerahisisha upatikanaji wa huduma. Tunasema tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha huduma ya afya.
Hata kama kuna baadhi ya changamoto, lakini hatuwezi kusema kwamba tuna maadui makubwa sana katika swala la maradhi, lakini uadui wake unabaki pale pale, ni lazima tupambane na maradhi. Lakini kuna kipengele cha umaskini, ni kwamba kila siku zinapokwenda watu wanajitahidi kujitengenezea maendeleo, lakini kuna adui ambaye hajasemwa, na adui huyo inawezekana kabisa kipindi hicho Baba wa Taifa anasema kwamba maadui ni watatu, huenda hakuwepo kipindi hicho, na adui huyu ni maadili. Na adui maadili ni mkubwa zaidi kuliko hata ujinga, kuliko hata maradhi na kuliko hata umaskini, kwa sababu inawezekana kabisa ukawa si mjinga, mwelevu, mwenye elimu kubwa, mwenye PhD au profesa. Ikawezekana kabisa usiwe na maradhi na wala usiwe maskini. Tena ukiwa navyo vyote hivyo, na unaweza ukawa na pesa nyingi, lakini usipokuwa na maadili ukaleta madhara makubwa sana katika jamii, na inawezekana jamii hiyo isiwe na maendeleo kwa sababu ya kutokuwa na maadili. Hii ndio inanipelekea mimi niweze kuwapongeza zaidi The Islamic Foundation na Mafia Imani. Mmelichukua swala la maadili, kujenga maadili ya jamii yetu, kuwaelimisha watu kuweza kuishi kwa maadili, na mmelifungamanisha hili katika swala la malezi. Kwa hiyo mnatatua tatizo ambalo kimsingi kwa sasa ndiyo kubwa na ndio linalotafuna nchi yetu zaidi kuliko hayo mambo matatu ambayo hayati Julius Kambarage Nyerere aliyasema kama ni maadui wa maendeleo. Kwa hiyo naomba mchukue na hilo kama ni sehemu kubwa ambayo tunatakiwa tupambane nayo sisi kama jamii kwa ujumla. Ndugu zangu, mnafundisha masuala ya dini, lakini pia mnafundisha masuala ya maadili. Kwa kifupi, mnaisaidia sana serikali. Serikali ili iweze kuendesha mambo yake inahitaji amani na utulivu. Lakini vitu hivi vyote haviwezi kupatikana kama watu hawana maadili, kama watu hawana malezi mema. Lakini pia tutambue swala la malezi, swala la usimamizi wa maadili ni jukumu la kila mmoja wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati. Kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile anachokichunga. Hawa vijana ambao wanamaliza leo walikuwa chini ya mikono ya walimu ambao walikuwa wakiwalea katika muda mwingi wakiwapo shuleni. Leo hii wanaondoka wanarudi kwetu wazazi. Leo hii wanaondoka wanarudi kwetu kwenye jamii. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati. Kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataenda kuulizwa kwa kile anachokichunga. Kuna tabia ambazo tumezizoea kwa miaka ya hivi karibuni, vitu ambavyo havikuwa vikifanyika zamani. Zamani alikuwa mtoto ni mtoto wa jamii. Akifanya kitu chochote kinyume na maadili, mtu yoyote alikuwa akitekeleza hadithi hii, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul. Haiwezekani mtoto akafanya kitu kinyume na maadili mbele ya watu, lakini kwa sababu wewe si mzazi wala si mlezi, basi hata kumkanya au kumuonya au kumwambia. Lakini mazingira haya tumeyatengeneza sisi walezi na wazazi wa sasa, kwa kuona kwamba mtoto wangu akisemwa, akikosolewa kwa jambo ambalo ni kinyume na maadili, basi wewe unakuja juu na kuwalaumu wale wanaofanya hivyo. Watu wameona bora tusitafutane muhali, wakaamua kuliacha. Jukumu la malezi sasa hivi, jukumu la kusimamia maadili limekuwa zito. Lakini Mafia yetu ni ndogo, hatuwezi kujilinganisha na maeneo mengine. Tukiamua tunaweza, tukibadilika kuanzia sasa tunaweza. Mtoto anaelelewa na wazazi peke yake hawezi kuwa na maadili thabiti kama jamii itaamua kumwacha, kwa sababu mzazi huwezi kukaa na mtoto masaa 24, lakini inatakikana popote atakapokuwepo kwenye mtu ambaye anafahamu mazingira, maisha, atakapoliona jambo hilo ni baya, basi aweze kulikosoa na kupeleka taarifa kwa wazazi. Tukaongeza ushirikiano katika ulezi. Au watoto tunawapokea leo, maadili yao tunataka tuyaone baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, hadi mpaka baada ya maisha yao. Tusije tukawapoteza njiani, yakapotea yale malezi yaliyokuwa wameyapata. Katika hutuba Na katika risala na katika jumbe mbalimbali ambazo zimetajwa hapa, niwapongeze kwanza kwa ajira ambazo zimetoka hapa, kama alivyosema kwamba kuna watu wameajiriwa hapa zaidi ya 40, lakini naamini kituo hiki kitakapokuwa kimeimarika zaidi kitaajiri zaidi ya watu hao. Lakini kuna ajira ambazo zingine hajazisema, hizo ni ajira za moja kwa moja, na kuna zile ajira ambazo sio za moja kwa moja. Kuna watu watakuja kufanya biashara hapa, kuna watu watakuja kutoa huduma mbalimbali hapa. Hizo pia ni sehemu za kuongeza uchumi. Kwa vituo kama hivi ni vituo ambavyo sisi kama jamii tunatakiwa tuviunge mkono na tushirikiane navyo, kwa sababu ni chachu ya kuleta maendeleo katika.